Zungumze kidogo. Wewe ndio umefanya track ya CHIDI BENZ
Yeah, mi
inayoitwa
inaitwa Zimzima.
Zimzima.
Yeah.
Ulikutana vipi na CHIDI BENZ?
CHIDI BENZ alikuja kwangu kufanya collab na huyo msanii unamuona anaitwa Solo Dolo, pia alifanya na Banchi Bay. Kwa alivyokuja jamaa alivyosikia mitachi zangu, akasema, wewe mtoto uko deep sea lakini unafanya vitu vizito. Kwa nikashangaa deep sea lakini unafanya vitu vizito.
Uko Deep Sea.
Kwa nikashangaa ghafla siku juzi. Akanipigia uko wapi? Leo si, akili yangu ila nataka nifanye kazi na wewe. Kwa alivyokuja pale mimi akatana niambia hivyo, mimi nikagonga touch zangu sasa. Alivyokuja yeye kaingiza sauti, akaniambia mdogo wangu nakupa siku moja ngoma yangu imix na iachia kesho kutwa. Kwa na kweli kanifanyia surprise, nimefurahi kila sehemu nasikia zimzima zimzima.
Wacha.
Producer ndo mimi BAKO MO TZ, nafurahi sana yani. Na bado nahitaji wasanii wakubwa kama wana feel touch zangu. So mimi ndo nifanya nyimbo ya Kimbunga Mchawi, Mpira Pasi.
Apart from CHIDI BENZ umefanya nani mwingine mtaja?
Bwana nimefanya kazi na wasanii wakubwa kama Hardmad.
Hardmad.
Pia
Hardmad yuko Dar es Salaam sasa hivi.
yule ni cocktail utakuta Zanzibar, mara kaenda mbele, mara yuko nani, yupo mara yuko da. Yeah. Alafu pia nimefanya kazi na Lado Viraka. Alafu pia nimefanya kazi na Disease kutoka Kikosi cha Mizinga. Na nyingine siwezi kutaja ni Bongo Flava sababu kipindi cha hip hop. Lakini nimefanya nao kama Bright Music wanakuja, lakini vitu vizito vinafanya.
Haya bana, huyo ni producer ambaye naye kama anakuja kwenye game sasa hivi.
Yeah. Yeah, BAKO MO TZ from Relax. Peace.
Bako
Mo TZ from Relax.
from Relax.
Yeah, music. Yani usiwe na hali, usiwe na mtekenyeko unapotaka kufanya kitu, relax. Mambo mazuri yanakuja.
Alafu fanya kazi.
OG peace.
Haina noma, hao ni wanangu kutoka Relax Music, wana saifa yao. Tutaendelea kushirikiana nao kadri ambavyo tutapata nafasi ya kushirikiana nao, na hakuna kitakachoharibika as long as we are doing hip hop, no show love na wana, right? Sasa let me check again. Hii track siwezi kuiacha hivi hivi, lazima kizingatia ni Chali wa Mwanza, alafu nilibahatika kukaa Mwanza nikamshuhudia kwenye haso haso zake. Sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana, anafanya kazi nzuri sana, na nilipata taarifa amefungua studio yake mwenyewe. Tutakuja kuzungumza naye hapa Ipo Day. Anaitwa Young Killer akiwa na huyu anaitwa Wildadi. Will Walidi. Sasa Walidi afu ni mchizi anyway. Poa. Sikiza mkwaju hapa Young Killer, track mpya, nikirudi na kuja kucheck na Bear. You better be there and stick around my man.